Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipenzi, ujue kwamba wewe una mapambano na nafsi yako, kwa sababu nafsi inayapenda yale yasiyompendeza Allah, yale ya kukupeleka motoni ndiyo yanayopendwa na nafsi, na yale ambayo yanakupeleka peponi ndiyo yanachukiwa na nafsi. Lakini pia una mapambano ya nafsi kwamba nafsi haitaki kuvumilia lile isilolijua, na hiyo ni qadar. Kwa hivyo kuna aina tatu za subra katika maisha yako: kusubiria kuepuka yale ya kukupeleka motoni, masia; kusubiria kuyafanya yale kulazimisha nafsi kuyafanya yale yanayokupeleka peponi, lakini pia kusubiri kwa yale uliyopangiwa na kukadiriwa na Mola wako, kwani kuna mambo yako nje ya uwezo wako. Na hivyo ndio tupata katika Qur'ani kwa mbinu, kwa hali zote tatu za subira, Allahu tabaraka wa taala kaeka malipo haya akisema, salamun alaikum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa mlivyosubiri. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru, mimi nimewalipa leo kwa sababu ya subira yao walivyosubiri. Lakini pia Allah sema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hao wanalipwa nyumba za peponi kwa subira yao. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, malipo yao kwa walivyosubiri ni pepo na mavazi mepesi ya hariri. Kutokana na subira yako katika mambo matatu haya ndio utaipata pepo yako.